He is the deputy speaker kule Nairobi, Mheshimiwa Kados. Asante sana. Thank you so much. And also the chairman of our MCAs now under the new leadership, the organization ambayo tumepatiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. We have our youth leader, lakini yeah. We have a youth leader huyu anatembeaga na nguo imeisha mguu, anaitwa Ejo Budhia. Very, very industrious young lady. Yes, very, very industrious. We have our ED Executive Director, kijana pia also running for the Member of Parliament for Molo. Mpigeni makofi, ni wakili. Tuko na Deputy Secretary General ambaye mumemuona, mmejua, kijana Zack. Kuna mtu nimesahau? Haya. Eh? Oh, we have Anne Gathecha ako wapi? Ndio huyo pale. Ako pale, asante sana. Ako pale, asante sana. I hope I have not forgotten. Goge ni wetu, Goge kutoka Kinangop kwa ama ni lakini is not in the office. Hayuko kule national office. Lakini tunasema, nitasema machache tu so that we can allow our deputy party leader, our presidential candidate aongee machache. Na niseme tu ya kwamba kwa kifupi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza. Mimi juzi tumepata kikao na kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wangapi walifurahia? Hata mimi mwenyewe nilifurahia sana, kwa sababu wengine wamekuwa wakiweka fitina kusema sisi na mimi na yeye tuko na vita, na mimi na yeye hatuna vita. Na I want to tell you something here about Gachagua. Sisi tulikuwa kwa hii vita ya maandamano na Raila, na nikavaa sufuria, wewe ukasema mimi ni mwenda wazimu. Hata sufuria yangu iko hapa, mimi sijaiweka chini, mimi hutembea naye kila wakati. Hii hakuna wakati tutatembea na tunasema tuko kadi kwa sababu sufuria is still empty. Beba. Na tulikuwa na Raila kwa hii maandamano, tukasugupana, tukasubuana, tukasubuana. But I want to tell you what Gachagua Riggy G has achieved in the last one or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. This time, hii Kenya is now united in saying one, one term. Nikisema harambee, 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 hiyo credit ipatie Gachagua. Na mjue ni mwanaume. Na kama yeye ni mwanaume na amefanya, si amefanya? Na sisi hapa katika kwa mlima, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo tulipatiwa. We have a leader. Huyo ni kiongozi. Hatuna nafasi ya kusema mengi, I will say it somewhere else. Na nitawaambia kwa nini I'm saying he is a leader and he is a leader. Na tulikaa pamoja na yeye na tukaelewana. Lazima tufanye kazi pamoja. Kwanza hapa kwa mlima. Yeye atatembea na DCP, mimi nitatembea na Jubilee. Ana kwa ana. Ana kwa ana. Unatafutia DCP kura, mimi natafutia Jubilee. Na itakuwa namna hiyo. Na hakuna matusi, hata wewe unatafuta kura, hatuna matusi. Matusi ambayo ilikuwako 2022 haikuwa mzuri kwa siasa ya mlima. Na niseme kwa wale ambao wako hapo wengi wasikize. One of the things ambayo hii mlima, watu wa hii mlima na waogopa because is betrayal. Is betrayal. All that they did in Bunge is to betray Gachagua, and they voted for his impeachment. Nothing else matters. You betray in this community, you are done. Na hawasemi, they will punish you during that day of the voting. And I want to thank our president because our former president, not huyu, huyu ako na shida yake mingi. Nasema our fourth, Uhuru Muigai Kenyatta.
Baada ya vita tumekuwa nayo ya kupigania chama, lakini munipigie makofi. Haki ya Mungu, nilibaki peke yangu. I was left alone. Na if there was a time I was a lonely person in this country, is the last 3, 4 years. Nilikuwa naangalia nyuma, hata kadosi sioni. Hapana, si wewe, si wewe, ndio mwingine. Unaelewa? I was left alone. And Uhuru, nataka tumalizie hapa. Uhuru mwenyewe alisema the thing he can never do is betray a person who has stood with him all through. Hii haingewezekana kule without the grassroots. Niwape siri wale wamekuwa ofisi. Siri si kule juu. Siri ni grassroots. I want to thank loyalist wa Jubilee ambao hawakung'atuka na waliketi walikecha kukaa hapa kama Jubilee. We tried this, we had this kind of a meeting. Githioro wapi chairman? Huyo kwake area yake almost a year ago, and people were still looking at us kama wanyama ambao wametolewa polini. Today we are here happy and happy. Sasa nataka kusema hivi, mimi na Gachagua, as we fight for the removal of William Samoei Ruto, we will also be fighting for the unity of this community. We will also be fighting for the unity of the united opposition, and we will ensure that even us as a community hatuachwi nje. Halo? Hii ni mambo ya kufanya nini? Kujipanga. Ni sawa sawa? Kwa hivyo nawaomba tunapo, because we have our own presidential candidate. Mambo yalikuwa mawili, pigana chama irudi. Ya pili, get a good presidential candidate. Tunaye hatuna? Tunaye hatuna? Anaitwa nani? Sasa ya tatu ni kukuja mashinani. Wamefanya nini? Wamechaguliwa kwa chama cha Jubilee. It does not make any sense for us to have a good presidential candidate hana mbunge na hana MCA. My work now, hautanisikia Nairobi. Uliona tulianza na Kimemia huko Dodori, tutazunguka hapa kila pahali, mwenye anatutaka tutakuja. If you are vying, we will come and support you. We will come and support you. Nimemaliza. Mimi nataka kusema ya kwamba I want to thank you once again. Fred Okengo Matiang'i, nilitaja jina yako ukiwa huko. Thank you so much kwa sababu nilikuwa ninapigwa kusema ukweli. Watu walikuwa wanasema unataja huyu hajakuja, unataja huyu hajasema mwenyewe, unataja huyu hata we si yako hapa. Na anataka kuongea na ni dume si dume? Dume si dume? Juzi alisema haki ya Mungu, jaribu uibe kura. Na ile sura alitoa ilikuwa sura ya ukweli. Hiyo sura ndio tunataka. Hatutaki kuibiwa kura, kwa sababu ile imebaki hapa ni kuhakikisha kwamba kura haijaibiwa. As I finish, hapa kwa mlima, shida yetu si UDA. Hiyo tulimalizana naye. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Shida yetu si UDA. It is our own competition with our brothers and sisters in DCP, not any other place. In the DCP. Na tusemi wengine ati vyama vingine haviko, and we will compete as brothers and sisters. And I want to assure you, we will compete as brothers and sisters. When you hear the DCP leader akisema hapa ni DCP top to bottom, usistuke. Hata mimi nitakuja niseme hapa ni Jubilee top to bottom. Hiyo ni siasa, is competition. Isn't it? Yeah, and that is the thing. But nawaomba ya mwisho, tunapofanya siasa yetu hapa kwa mlima, na ninasema mimi sitoki tena hapa, ninaomba chairman unipe ofisi hapa, kwa sababu tutatembea. I know kwa muda kidogo, 1 or 2 months, DCP imeingia. Kweli si kweli? Imeingia na haijaingia kwa ubaya, lakini we will have to do it. And I want to conclude by this as I Welcome our kiongozi wetu. Why I'm saying that I will need to be here while you are doing the other things across the country. This week alone, my brother Mheshimiwa Riggy G, the second deputy president of this republic, amekuwa kwa mlima mara ngapi? Hii wiki mara 4 times. So if you are not present here, itakuwa gumu kushindana na yeye. Hello? So we have to be present on the ground. Na mimi naomba ruhusa hiyo niweze kuwa hapa chini. In any case, by the way, and our deputy will say it, that is the work that I was given by our good, lovely party leader, Uhuru Muigai Kenyatta. I want now to recognize also, nime recognize Bwana Ngugi, nime recognize Bwana Gathecha, ni ule sija recognize ni Gichigi, na nime recognize yeye, though I had been told to recognize only the national office. So my apologies Bwana Gichigi, unajua wewe ndio unajua maneno ya Kemunya, rafiki yetu. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, may I now have the pleasure of inviting our presidential candidate na msimame Fred Okengo Matiang'i. Karibu sana.
Che mambo asango nyabuyoma. Mheshimiwa Matiang'i. Achigete. Asante sana, tuketi chini, asante sana. Ndugu zangu viongozi ambao tumekutana nao hapa leo.